Maisha yako hauwezi ukafaulu, na ndio maana Mungu anasema ya kwamba nitaweka maadui yako chini ya miguu yako. Bwana asifiwe. Ili uweze kufaulu kwa maisha, ili uweze kupanuka, ili uweze kuongezeka, ni lazima Mungu aondoe maadui katika maisha yako, anyamazishe maadui. Wakati mmoja Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba ninaenda kuwapea nchi ambayo niliahidia baba zenu, na akawaambia ni nchi nzuri na iko. Amen. Lakini akawaeleza ya kwamba sitawaingisha katika ile nchi siku moja ama mara moja, ili ya kwamba msiingie pale kwa sababu kuna maadui waanze kuwatesa na kuwapiga. Akawaambia jinsi ambavyo mtaendelea kukua, kupanuka, kuongezeka. Bwana asifiwe. Akasema hivyo ndivyo nitakavyoendelea kuondoa maadui katika maisha yenu. Ambia jirani yako, mahali uko ni kujitakia. Mahali penye uko ni kwa sababu unataka. Ni kwa sababu kila wakati unapanda na unashuka. Leo uko moto, kesho uko baridi. Unafunga siku 10, kesho unaenda kwa usherati. Unafunga siku 10, unaenda kutafuta wachawi, unaenda kutafuta waganga. Hauko moto, hauko baridi. Mpaka Mungu anashangaa. Bwana asifiwe. In the presence of God, in the mountain of God, there is divine provision. Kuna vitu unahitaji kwa maisha yako. Pendwa.